Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bayyana lana alhalala walharama fi kitabihi alaziz ala lisani nabiyhi wa rasulihi alkarim alladhi hadharna min alwuqu'i fi almaasi wa abana lana tariqa alwadih almustaqim wa khala'a ala almuttaqin حلل الرضوان والغفران. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة أدخلها عنده ليوم لا ينفع فيه مال ولا بنون. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي اختراه لختم الرسالة بين الآنام، وجعله خاتما للأنبياء والمرسلين. قال الله تعالى: ولكن رسول الله وخاتم النبيين. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، حيث يقول سبحانه وسبحانه في محكمه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يحبون أن تشع فاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة. الحديث. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. رواه مسلم. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumuhimidi Mwenyezi Mungu, nimestuma sala na rambirambi kumlekezea mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye kwamba baada ya yeye kuletwa katika mgongo huu wa ardhi ndio imepatikana fursa ya mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza kwamba leo nasi tumeupata ustaarabu wa kuitwa nasi ni Waislamu. Kinyume na hivyo basi isingetambulikana hali zingekuwa vipi? Jiulize tu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletwa na ameifunza dini na amefanya dawa, sote tunakubali na dini iko hivi unavyoiona. Je, kama Bwana Mtume asingeletwa na ama angeletwa na asingefanya dawa ingekuwaje? Sasa wajibu wa mimi na wewe kwamba ukiwa na kushinda na mpaka kulala na kuamka tena, alafu tukawa bado sisi ni Waislamu, alafu tukawa bado tunayo nuru ya imani, alafu tukawa bado tunasadikisha yote alokuja nayo Mtume, fawajibu alaina an naqula alhamdulillah, basi ni wajibu wetu tuseme alhamdulillah. Ayuha nnas, enyi watu, ama leo tutaingia katika babu satara al-aurata almuslimin, mlango wa kustiri aibu ya Muislamu au za Waislamu. Usitumie fursa ya kwamba umempata mtu fulani ana mapungufu fulani, basi mapungufu yale ukawa ndo unayatumia kwa kuweza kumdidimiza. Mapungufu yale ukawa wewe umeipata ndo sababu ya kila kile ambacho kwamba wataka yeye akifanye, ndo wewe unatumia weak point kama ile. Tunao mlango mzima unazungumzia namna vipi Muislamu anatakikana kuistiri aibu ya Muislamu mwenzie au muumini, namna anavyotakikana kuistiri aibu ya muumini. Kwani stara au neno stara moja kwa moja tutalivuta limetokamana na word au na jina as-sattar.
As-Sattar ni jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu amejiita kwamba ni stara. Sasa vinakuwaje wewe baada ya kujua upungufu wa mtu fulani ni kadha na kadha, ukawa ni mwenye kupakaza? Mbona usistiri? Bali kuna wengine hata hawana haja ya kwamba wakuone una tatizo fulani wala tatizo fulani, wao hukutafutia sababu wakubandike ili wakuchafue. Na hivi ndivyo tulivyo wanadamu. Na pengine ukichunguza nini anapata kwa kufanya hivyo, basi tu hakuna lenye anapata isipokuwa ni hobi tu, maskini kazoea. Akinyamaza unyamaza, lakini atakapofungua mdomo yeye hutotora mpaka akazipata sababu. Na wapo watu wa namna hii pia, wapo watu ambao kwamba ndio mambo yao haya. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, aimalu salihat, tendeni yale yaliyokuwa mema, sitirianeni, chungeni namna ya kutoleana aibu. Kwani Imamu Shafi anatuambia kulluka aura, wewe mzima ni aibu mwanadamu. Wewe mwanadamu kuanzia utosi mpaka kufika kwenye uwayo, wewe mzima ni aibu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia idha aradta an tadhkur uyuba ghairika fadhkur uyuba nafsika, zama ukitaka kusimama kuzichambua aibu za mwingine, zama ukitaka kusimama alafu ufichue stara ya mtu mwingine, kwanza anza na yako, zungumza yale ambayo kwamba ni yako. Kama kweli una kifua, basi simama uzungumze aibu zako kwanza. Simama uzungumze yale yote, kwamba mimi ukitaka nisizungumze, ukitaka mimi nishikwe ni haya, ukitaka mimi niwe bubu mwezi mzima, nitajieni A, B, C, D. Kama kweli una hamu ya kutaja aibu, kama kweli una hamu ya kutaja stara ya mtu yeyote, basi kwanza anza na yako. Haya ni mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kama utaliona ni gumu hilo la kufanya hivyo, basi ndugu yangu usijaribu hata kwa mwenzio, kwa sababu Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu hata yuhibbu, mpaka apendelee, hata yuhibbu li akhi, mpaka apendelee kupata kwa kakake, au mpaka apendelee lile jambo ambalo kwamba analitaka, basi alipendelee kwa ndugu yake. Hata yuhibbu li akhi ma yuhibbu li nafsi, hajaamini mmoja wenu mpaka kile anachokipendelea yeye ampendelee ndugu yake. Basi kama wewe hupendelei kufichuliwa aibu zako, hupendelewi stara ulionayo ifichuliwe, basi na wewe penda kustiri wenzio, kwa sababu kinyume na hivyo ni kwamba wewe utakuwa moja kwa moja huna stara mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kwa kuifungua hutuba yetu, enyi mlioamini, enyi Waislamu, tunaambiana imalu salihat, tutende mema na tuache kujisahau sana katika huu ulimwengu. Fa inna dunya dara mamar, hakika dunia ni nyumba yenye kupita. Wal akhirata dara almustaqar, na hakika akhira ni nyumba ya kudumu. Tutende mema, tustiriane, kwa sababu hapa duniani tunapita na akhira ndiko sehemu ambayo kwamba tutaenda kukaa. Fatazawadu min mamarikum ila maqarikum, basi fanyeni juhudi ya kutafuta zawadi katika hii nyumba ya kupita, ili mupate hizo zawadi ambazo kwamba zitakwenda kuwasaidia katika nyumba ya kudumu. Allah anatuambia tilka darul akhira, hiyo nyumba ya kudumu ni nyumba ya akhira. Naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardh, wale ambao kwamba watakuwa na sahali, wale ambao kwamba watabahatika, wale ambao kwamba watakwenda kuishi kwa starehe ni wale ambao kwamba hawajafanya upuzi wa aina yoyote juu ya mgongo wa ardhi, wala fasada, wala hawajafanya ufisadi wa aina yoyote. Lila kutoa aibu, kutokuwa na stara, kufungua fungua mambo ya watu, huu ni moja kati ya ufisadi. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho bora, mwisho ambao kwamba ni wa manufaa na mwisho unaopendeza ni wa wale ambao kwamba wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Watadhakaru yauma alhisabi, na wanaikumbuka siku ambayo kwamba wao wataenda kuhesabiwa. Waluqufa baina yadai llahi ta'ala, Alafu pia wanakumbuka hao watu ambao kwamba wana mwisho bora ni wale ambao kwamba saa zote wanakumbuka kwamba ipo siku wataenda kuhesabiwa na ipo siku watasimama mbele ya Allah. Ipo siku watasimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala as-Sattar, Mola ambaye kwamba yeye ndiye Sattar. Anatuthibitishia maneno Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema yauma tubila sarair, katika hiyo siku ambayo kwamba zitafichuliwa siri zote. Ndugu yangu, unafichua sasa, akhira utaenda fichua nini? Ndugu yangu, unakuwa hauna stara leo hapa ulimwenguni, mbele ya Allah kule akhira una yapi ambayo kwamba umebeba labda ukayaongee kule kwa Allah umepanga ukaseme nini? Qala Allahu Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu alotukuka, man amila salihan, yule atakayetenda mema, yule ambaye kwamba atajizuilia kwa kutotoa toa aibu za wenzie, min dhakarin au untha, awe mwanamme au awe mwanamke, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, basi watu sampuli hiyo tutawafanyisha waishi maisha yanayopendeza. Kwa sababu ukijua namna ya kuweza kukontroli akili yako na kuweza kukontroli macho yako yanapoangalia na kuweza kukontroli masikio yako kipi yanasikiliza, na kukontroli ulimi wako kitu gani unaongea, ulimi wako kitu gani unaongea na kitaleta athari gani. Basi kwa kulifanya hilo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watu wa sampuli hiyo watapewa maisha yaliyokuwa mazuri hapa ulimwenguni, wala najziyanahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na kule akhira tutawapatia malipo kutokamana na wema uliokuwa mzuri ambao kwamba wameutenda juu ya hii ardhi. Ndugu yangu katika imani, bila shaka hakuna hata mmoja kati ya mimi ninayezungumza na wewe mwenzangu unayenisikiliza ambaye hataki wema kama huu, wema ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuandalia special kwenda kuwapea wale ambao kwamba ni wema. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ittaqullah, mcheni Mwenyezi Mungu na muwe mmezidisha katika vifua vyenu, katika akili zenu kuliandika neno stara. Taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu. Wattaqu yawma turja'una fihi ila Allah, alafu muiogope siku ile, siku ambayo kwamba nyie mtarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fatajiduna ma qadamtum min al-a'mali fi al-hayati dunya, ili mkapewe, ili mkaonyeshwe yale matendo ambayo kwamba mmeyatanguliza, yale mambo ambayo kwamba mmeyatanguliza katika maisha yenu haya ya ulimwenguni. We kumbe maskini ulikuwa ukitembea bin namima, we kumbe maskini ulikuwa ukitembea, yani hata mwili haukuandi, huna raha, sura imekususua, mdomo umekuenuka, pua inakung'ara, siku zote upo njiani kwa kuyazungumza maneno ambayo kwamba ni kumwayamwaya stara ya watu, ni kufungua siri za watu. Angalia binadamu pale tulipofika sisi leo hii, hata Qur'ani haitugusi. Laiti mtu atafanya afanyao, lakini ukimweleza kwamba Qur'ani imekataa, yeye hayamgusi. Ala sabili mithali, kwa mfano uliokuwa hai, mwanadamu leo hii ni bora umwambie utamaliza viatu, utamaliza kisigino kwa safari za umbea, litamtouch, litamuumiza, labda mtateta siku nzima. Lakini mwanadamu huyo huyo laiti utamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema wailun likulli humazatin lumaza, moto mkali wataingia watu ambao kwamba wanaramba visogo wenye kusengenya, ye haya hata ya mgusi. Laiti utamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema anayetembea kwa namima ana adhaba kadha kadha kadha, haya hata ya mgusi. Lakini sisi kwa sisi maneno yetu haya ya kipuzi tunayoambiana, haya maneno ya kipuzi kwamba wewe mbilimbi mbovu wangoja kuguswa tu tumbuke, wewe sijui kadha, yani yetu kwa yetu sisi ndo tunakuta yana athar, lakini maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwetu hayana athari yoyote, namna tulivyo na pale tulipofika. Haijalishi mtu huyu ni khamsu salawat, haijalishi mtu huyu ni saim wa daima, tena anafunga Alhamisi, anafunga Jumatatu, Haijalishi mtu huyu ni mwenye kutoa zaka, haijalishi mtu huyu ni mwenye kuamrisha mema, haijalishi mtu huyu yukoje wala yukoje, lakini kuna vijitabia vinatuandama. Moja kati ya hizo tabia ni kufumua siri ambazo kwamba ni za watu, siri ambazo kwamba si zetu sisi. Kwa ubinadamu wetu tunatumia mapungufu ya watu baadhi, kisha tunaamua kuyatumia mapungufu yale kwa kuwaibisha, tunatumia mapungufu yale kwa kuwatia unyonge watu ambao kwamba tunawazungumzia. Muogopeni Mwenyezi Mungu mkiikumbuka siku ambayo kwamba nyie mtarudishwa mbele ya Allah. Siku gani? Siku ambayo kwamba tubila sarair, siri zote zitakuwa wazi, kisha mkaonyeshwa yale ambayo kwamba mmeyatanguliza katika maisha yenu haya ya kilimwengu. Yauma ni siku ambayo yaqumu nnasu, watasimamishwa watu au watasimama watu lirabbil alamin, mbele ya Mola wa viumbe vyote. Hivi ndugu yangu, ushaikumbuka hii siku? Hii siku ya kwamba wewe utaenda kusimama mbele ya Allah alafu uhukumiwe kutokamana na ule ulimi wako, yale ambayo kwamba umeyafanya, ama haijapita katika pitapita zako, katika sikiliza sikiliza yako, katika onaona yako, kwamba Allah amelikoti neno ndani ya Qur'an, neno linalosema thumma latusaluna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku hiyo na neema zote. Ikiwa ulimi ni neema miongoni mwa hizo neema, akili ni neema miongoni mwa hizo neema. Kumbe akili yako unajua kuunganisha, ukaunganisha, ukaunganisha mpaka ukapata namna ya kuweza kufumua stara ya mtu. Mbona akili yako usiunganishe ikaunganisha ili ukapata kipande cha aya na ukakifanyia kazi, ukapata kipande cha njia ya kuweza kuijua ibada na ukaifanyia kazi. Leo sisi kazi yetu ni kutiliana fitina, kazi yetu ni kutoleana aibu, kazi yetu sisi ni kutoana stara. Siku ambayo kwamba mtasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hiyo, man amila salihan falinafsihi, yule aliyetenda wema bila shaka anatendea nafsi yake. Ambaye atafanya wema, wema huwa anaifanyia nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na yule ambaye kwamba ametenda maovu basi pia ameitendea nafsi yake. Wa inna alaikum lahafidhin, kisha kumbukeni nyie binadamu, mnao malaika wawili, mnao walinzi wawili, kiraman katibin, kiraman katibin, wakarimu tena waandishi hao. Ya'lamuna ma tafalun, malaika ambao kwamba wanajua kila kile mnachokifanya, kila lile unaloliongea, kila lile unalolipanga katika akili, kila lile uliloazimia katika moyo wako, kila lile lengo ambalo kwamba unataka kulifanya dhidi ya Muislamu mwenzako, malaika hawa wanajua. Ndugu zangu katika imani, tuchunge na ndimi hizi tulizo nazo, kwa sababu ndimi inaweza kuwa sababu ya mimi na wewe tuweze kupotea, na ndimi inaweza kuwa sababu ya mimi na wewe tuweze kuongoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kati ya yote, waman yuti llaha wa rasula, na yule ambaye kwamba atamtii Mwenyezi Mungu yale anayoyataka na kisha akamtii mtume yale aliyoyafunza, yudkhiluhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar, Allah anatoa ahadi ya kwamba watu hawa atawaingiza katika pepo inayopita ndani yake mito. Fala yaghurannakum ayuha almuslimun, isiwaghuri enye Waislamu, yasiwaghuri yale mambo maovu, ndugu zangu katika imani. Katika nini? Katika hadhihi dari fania, katika hii nyumba yenye kupita, nyumba ambayo kwamba ni mapambo. Isikufikie mahala ukawa umelewa furaha za kuishi mpaka ukaanza kumkejeli kiumbe. Isikufikishe mahala ukawa na dharau mpaka ukaanza kutaka kudharau craft au kitu ambacho kwamba amekiumba Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameutenga wakati wake na kukiumba kitu, kisha wewe ukaanza kukidharau. Hapa utakuwa umetenda dhulma kubwa, hapa utakuwa umetenda dharau kubwa. Ndugu zangu, maisha ya kidunia ni yenye kupita. Fa inna mataaha qalil, hakika maisha yake au furaha yake ni ndogo. Wa hisabaha kathir, alafu kwenda kuhesabiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia hii dunia, hesabu yake ni nyingi sana. Wala darul akhira khairun wa abqa, ndugu zangu, nyumba ya akhera ni nyumba bora na ni yenye kubaki.
Fakhafu llaha fi sirri wala fakhafu llaha, basi muogopeni Mwenyezi Mungu fi sirrikum, katika siri zenu. Muogopeni Mwenyezi Mungu mkiwa peke yenu. Mwanadamu muogope Mwenyezi Mungu hata ukiwa peke yako. Wa alaniyatikum, na hata mkiwa mumekusanyikana, muogopeni Mwenyezi Mungu kwa siri na kwa dhahiri. Fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa, hakika Mwenyezi Mungu anajua siri na anajua yale yaliyokuwa peupe na anajua yale yaliyofichika. Wala takhfa alaihi khafia. Ndugu zangu katika imani, huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala, na kile kinachoombwa kwetu sisi ni kwamba tuweze kumwogopa Allah kadri ya kumwogopa, na tufanye bidii ili tuweze kufikia kilele cha kumwogopa. Qala Allahu ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu, innal ladhina, hakika wale ambao kwamba yuhibuna, wanapenda, antashia fahishatun fil ladhina amanu, wanapenda siku zote yaenee maovu kwa wale walioamini. Kwa sababu imefikia mahala leo hii waumini ama ni popote special, kazi yao ni kuwakejeli ima wanawake ambao kwamba wanafanya ibada, wanawake ambao kwamba wanajistiri, wanawake ambao kwamba mashallah labda wanafuatilia baadhi ya khairat, lakini wanaenda mpaka wanachukiwa. Na vile vile wapo wengine nao wanawachukia wanaume ambao kwamba wanafanya ibada, saa zote wakikaa wanazungumza hao hao wanaoswali ndio walikuwa wabaya, hao wanawake wanaoswali ndio wazinzi, hao wanaume wanaoswali ndio wazinzi, nyinyi mnaoswali ndio mko kadha, sijui nyinyi. Yani hivi ndivyo tulivyo, hivi ndivyo wamefika wanadamu pale walipo. Leo hii wanaenda kutukanwa wale wanaoswali, leo hii wanaenda kudharauliwa wale wanaoswali, kwa sababu tu limefutika neno stara katika midomo na limefutika neno stara katika akili. Vile vile macho yetu pia yamepotea kwamba eti yawe na stara. Innal ladhina, hakika wale ambao kwamba yuhibuna, wanapenda, ni desturi yao, wanapenda antashia fahishatan, kwamba uenee uovu, fil ladhina amanu, dhidi ya wale ambao kwamba wameamini. Watu hao lahum adhabun alim, Allah anawaahidi akisema wanayo adhabu iumizayo fi dunia wal akhira, katika dunia na akhira. Ikiwa siku zote kazi yako ni uchochezi, basi jua Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi ndani ya surati Nur aya ya 19 kwamba watu sampuli hiyo, watu mfano wako, watu mfano wako ambao kwamba kazi yao ni kuvunja stara ya watu, Allah anasema wanayo adhabu iumizayo hapa duniani na vile vile wanayo adhabu iumizayo kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi hadith, na katika hadith, wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira radhiya Allah imwangame anasema, ani Nabii sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehma na amani zifikie yeye, Mtume amesema kwa mnasaba wa kuitilia mkazo hiyo aya ya 19 ndani ya surati Nur, anasema Bwana Mtume, la yasturu abdun abdan fi dunya, hatostiri mtu, hatoinyamazia mtu aibu ya mtu, hatoinyamazia mtu mapungufu ya mtu, hatonyamaza mtu kutotaka kuitaja au kuizungumzia aibu ya mtu fi dunia, aibu tena ya kidunia au katika dunia, illa satarahu Allahu yauma alqiyama, isipokuwa mtu huyo ambaye kwamba amestiri aibu ya mtu, isipokuwa mtu huyo ambaye kwamba ameinyamazia aibu ya mtu, Mwenyezi Mungu atamstiri siku ya Kiyama. Na stara ya Allah inakuja ni pale ambapo kwamba kuna fadhaa kubwa, mfadhaiko ambao kwamba mfadhaiko ule utakumba kila kiumbe siku ya Kiyama. Sasa yeye atasalimika kutokamana na ule mfadhaiko. Rawahu Muslim, hadithi hii imepokewa na Muslim. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza na kutupatia mafunzo. Hadithi ambayo kwamba tumeizungumza ya Abu Huraira hii inatufundisha namna ya stara na vile ambavyo kwamba analipwa ambaye kwamba wa anhu qala, na imetokamana na yeye Abu Huraira. Abu Huraira anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba nilimsikia Mtume rehma na amani zifikie yeye, yaqul, Mtume akisema kullu ummati muafa illa mujahirin Wa inna min almuhajirati an yamalu ar-rajula bil-layli amala thumma yusbihu wa qad satarahu Allahu alayhi fayaqulu ya fulanu amiltu barihata kadha wa kadha wa qad badat satarahu rabbahu wa yusbihu yakshifu sitra Allah. Muttafaqun alayhi. Anasema Abu Hurairah kwamba amesema Bwana Mtume, rehma na amani zimfikie, kila mwanadamu kati yetu ni mtenda hayo makosa au ana siri zake. Kila mwanadamu ambaye kwamba yupo leo hii ana siri yake, isipokuwa yule ambaye kwamba ataamua kushea hiyo siri, isipokuwa yule ambaye kwamba ataamua kudhihirisha siri yake. Na yule mwenye kudhihirisha ni mfano wa yule mtu ambaye kwamba amefanya jambo usiku, kama vile tunavyofanya sisi, amefanya jambo usiku bila kuonekana na watu. Thumma yusbihu waqad satarahu Allahu alayhi, na Mwenyezi Mungu amemsitiri juu ya alilotenda. Fayaqulu, kisha asubuhi akipambaukiwa husema, ya fulani, ewe fulani, amiltu bahirata kadha wa kadha, jana usiku pengine nilifanya kadha na kadha na kadha. Hivi nisikwambie kwamba jana fulani kaja, nisikwambie bwana jana mshua kaja, kama tunavyoambiana sisi, bwana mshua jana kaja bwana, nisikwambie bwana kadha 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 kadha. Ah, kumbe yule moto akotea. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri ukafanya upuzi wako wote mpaka ikafika asubuhi hakuna aliyekuona, lakini ile asubuhi ukamfanyisha kwamba Mwenyezi Mungu alifanya kazi ya bure kukustiri. Mwenyezi Mungu stara yake kwamba amekuficha na ilo giza mpaka ikafikia asubuhi, yeye imekuwa bure kukufanyia hivyo. Na ndivyo tulivyo. Hadithi hii imepokewa na maimamu wawili au ni muttafaqun alayhi. Ndugu zangu katika imani, desturi kama hizi sisi tunazo. Kwa sababu gani? Mtu ufikiria asiposema yeye basi atakuwa amepoteza maarufu. Yule anaenda kulaghai alafu akimaliza anaongea na mlaghai bwana, namchapa. Yule anadanganya alafu akimaliza asema nimemuenjoy bwana, huyo hayumo bwana, yupo kabisa katika dira, kwanza huyo hata mnazo. Yaani anadanganya, amekudanganya alafu ukiondoka na kukejeli. Amekulaghai alafu ukiondoka bado anakukejeli, anakumwalia siri zako. Umepita karibu sasa unainuka mdomo sijui kadha kadha, yaani maneno tofauti tofauti, anuka makwapa au sijui maneno mabaya kwa mabaya. Ndugu zangu, tusiwe kama hivi, tuwe ni wenye kuzificha na kustiri siri, tuwe ni wenye kuficha na kuwa na stara mbele ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kutoa stara kuna maafa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya mwisho kabisa tukimalizia, ili tusichoshane, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimfikie yeye, Bwana Mtume anasema unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako au mstiri ndugu yako, ima yeye ni dhalim au ima yeye ni mwenye kudhulumiwa. Mstiri ndugu yako jambazi au asiwe jambazi, mnusuru. Mnusuru ndugu yako mbaya, mnusuru ndugu yako hata akiwa mzuri kwako. Mnusuru ndugu yako dhalimu au mnusuru ndugu yako anayedhulumiwa. Bwana Mtume anasema unsuru akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru nduguyo dhalimu au mwenye anayedhulumiwa, dhalimu au anayedhulumiwa. Faqala rajul, basi mtu akasema, kati ya waliokuwa wakiambiwa, mtu mmoja akasema, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, ewe mtume wa Allah, ansuru idha kana madhluma, je, naweza mnusuruje akiwa yeye ndo dhalim? Ma raaita in kana dhaliman kaifa ansuru, sioni kwamba ipo haja ikiwa yeye ndo anayedhulumu kwamba ni mnusuru. Anayefaa kunusuriwa ni yule anayedhulumiwa. Qal, Bwana Mtume akasema, Muhame, mkataze aachane kutokamana na tabia hiyo ya kudhulumu anayoifanya. Mkataze, hakikisha utamwekea ukuta wa kwamba yeye asifanye dhulma. Fa inna dhalika, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa wewe umemnusuru ndugu yako Muislamu. Mkataze asifanye dhulma. Yule anayeongea urongo kwa ajili ya watu, mkataze asilifanye, umemnusuru. Yule anayetoa siri za watu, usimpe sikio ukamsikiliza, usimpe maono ukamwangalia namna anavyomchamba mtu wenyewe tunasema. Usimpe sikio lako ukamwacha akamwaika akazungumza yale anayoyazungumza, wewe ujue unachukua ushahidi pia nawe. Hilo sikio utaulizwa nalo kutokamana na yale unayoyasikia. Lidha, kuwa na stara, finika sikio lako, mnusuru yeye. Tabia anayoifanya haifai kwake yeye, haifai mbele ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema tuiache, na haifai mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah amelikemea muda aliposema innal ladhina yuhibbuna an tashia fahishatan fil ladhina amanu, hakika wale ambao kwamba wanapenda ienee uovu, yaenee machafu kwa wale ambao kwamba wameamini, lahum adhabun alim, wanayo adhabu iumizayo, fi dunia, hapa duniani, wal akhira, na vile vile mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kule akhira. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu yaingie katika vifua vya Waislamu, yanifahimie niliyozungumza na wewe ulisikia. Mwenyezi Mungu ajalie ndio itakuwa sababu haya maneno iwe mimi na wewe tutachagua zaidi la kuliongea, na tutakuwa na stara katika macho yetu, ndimi zetu, masikio yetu, miendo yetu, mashiko yetu, pamoja na fikira zetu, mpaka nasi tuwe na stara dhidi ya Waislamu wenzetu na dhidi ya waumini na dhidi ya kila kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma muqallib alqulub thabbit qulubana ala dinik wa ya musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ighfir lana ma'al walidina warhamhuma kama rabbawna as-saghara. Allahumma ighfir jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibu da'awat wa yaghfiru dhunuba wal khati'at birahmatika ya arhamar rahimin. Kisha mwisho mtaimiza tu bado kwa wapenzi wa Mwaisha Khairat, usisahau kusubscribe, kulike vile vile na kushare, ili maneno kama haya yafike mbali na yawafikie wenzetu ambao kwamba pia nao ipo haja, tunawapenda na tunataka wapate salamu kama hizi. Tuone vipi zitaathiri na vipi zitaeneza njia iliyokuwa ya sawa, njia ambayo kwamba itakuwa kila mtu anakumbuka, kwa sababu lengo ni kukumbushana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.